Waje na kuwa vipi mwanafamilia Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange wa Kimambi, LADYNAA Zari the Boss Lady. Moja ya voice note ambayo ameposti dada wa taifa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kuposti moja ya voice note ambayo promota huyu anazungumza kuhusiana na kile ambacho Zari the Boss Lady amedai ya kwamba hakulipwa. Amekuja na kuelezea issue ambavyo ilivyokuwa. Moja ya voice note ambayo Mange Kimambi ameiandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na sisi tumependa tu tuwasogezee, na voice note yenyewe ni hii hapa. Tukirejea tutasoma nini alichokiandika dada wa taifa baada tu ya kuweza kuisikiliza moja ya voice note hii hapa.
Huyo Juma huyo Kuma kama anasema hajalipwa na anasema amelipwa sijui vihela sijui vya kuokoteza kama maskini. Kama anaona amelipwa vihela vya kuokoteza kama maskini, mbona kavichukua na hajavirudisha? Basi angeviacha. Wewe unachukua hela za watu afu utokee. Unachukua hela za watu afu utokee. Huyo Luis Munana ametumwa na Zari. Luis Munana analamba miguu ya Zari. Luis Munana anajipendekeza kwa sababu anataka fame kwa sababu ya ile season 2. Luis Munana mimi nimemlipa. Kwa nini nimlipe Luis afu nisimlipe Zari? Luis anajifanya sijui promoter wa sijui nini. Luis amekuja, mimi ndo nimempa ndege. Sio ndege, nimempa transport ya kutoka London asubuhi kurudi alikotoka, na nimemlipa. Sasa kwa nini nimemlipa? Kwa hiyo wasijifanye sijui nini. Yani they shouldn't even talk shit. They shouldn't talk shit. Yani ni waongo. Zari kwanza ni muongo, Zari ni mpumbavu, ni muongo. Alikuja amelewa vibaya vibaya vibaya. Amelewa. Bwana wake amemshika. Yeye kajifunika gubigubi. Niko chumbani namuona kajifunika gubigubi, bwana wake anamwambia Zari let's go, Zari let's go. Kalewa tu, LADYNAA, LADYNAA, me I'm going to sleep. Unajua anavyokuwa na ile bwana wake kambeba hivi kitandani. Wanataka kama kuangushana hivi, anamwambia let's go. Pesa nilizompa akampa bwana wake ahesabu. Wewe unampa bwana wako ahesabu na wakati hata hajawahi kushika pound. Baadaye anajifanya eti oh, I want to do makeup. Unataka kufanya makeup saa 8:30 unataka kufanya makeup. Let me do makeup. Mara oh, nguo yangu nyeupe nimeacha kwenye gari. Unaacha nguo yako kwenye gari, na wakati unaachaje nguo kwenye gari mpaka saa 8? Yani mtu gani ana akili hiyo? Yani hamna mtu eti nimeacha nguo kwenye gari, I want someone to bring my dress from the car. Huo ni uongo. Kwa nini kama kweli anasema mimi nina tatizo, kwa nini kaenda kuperform London kama sijamlipa? Why did she perform in London? Alafu sasa ngoja nikwambie, jana kaenda klabu bure, klabu moja inaitwa Pier 1, kaenda bure, hajaitwa na mtu, hajafanya nini, kaenda. Sasa mbona kaenda Pier 1 bure? Alilipwa na nani? Kama ameshindwa kwenda kwenye klabu ya kwangu ya White Party eti hajalipwa, mbona jana ameenda klabu ya nani ya Pier 1 bila kulipwa? Ni mpumbavu, alitaka tu kunifanyia ushenzi na ni mshenzi. Mtu yoyote anayemtetea, mimi nilikuwa namtetea Zari, mimi I should be the example. Mimi nilikuwa namtetea Zari sana, Zari sana, lakini kwa mtu ambaye anajifanya kumtetea Zari, kitakuja kumkuta kitu.
Fikiria umeweza kuitazama moja, kuisikiliza moja ya voice note hiyo ambayo Mange Kimambi ameweza kuipost katika ukurasa wake huu wa Instagram. Sasa amekuja na akasema kwamba tapeli amekutana na tapeli mwenzake, mwenzake amempa hela feki na huyu amempa cheni bandia. Kila hii ni ngoma draw. Hii vita hatutaiweza sisi wenyewe mpaka wao waseme basi, na sisi tunawasikiliza wao mpaka waseme basi. Hebu tuwaache wadau wanazungumza nini. Hayo ndio alikuwa ni maneno ya Mange wa Kimambi, anakuambia kwamba hii vita sisi hatutaiweza mpaka wao waseme basi, kwa sababu tapeli akakutana na tapeli mwenzie. Tapeli kapewa pesa bandia akatoa cheni feki. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Sasa baada ya kuandika ujumbe huo akasema kwamba haya ni mambo ya wakubwa tu, Mambo ya wakubwa tu. Kisha walimwengu na wakaanza kuandika maoni yao. Walimwengu wameandika maoni yao mengi sana, akiwemo huyu ni nani huyu, akaja akasema kwamba Lady Manja, una hela kubali tu yaishe, tafuta wewe hiyo pesa, maskini maskini paka huruma yalabi ya kujalia upate pesa. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake mengine akisema kwamba nyie Lady Ma, haki ya Mungu inaonekana ni tapeli wa dunia, amemwingiza Zari choo cha kike. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sisi tumeshamuelewa Zari, haina haja ya haya yote, Zari 4 LADYNAA 0. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa nini mnaongea Kiswahili wakati show ilikuwa ya Kizungu jamani? Lakini huyu akasema kwamba kwa hiyo alienda kumlipa saa 8:30 usiku. Lakini huyu akasema kwamba Juma na dada wa taifa inabidi mkae nyumba moja, sio kwa umbea huu, mmeichangamsha Insta. Lakini huyu hapa akasema kwamba sasa hela alimpelekea saa 8:30, analalamika nini? Mimi ni timu Zari, ila Zari ka respect kabisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba kama Zari alilipwa saa 8:30 usiku, Gigi wangu atakuwa alilipwa saa ngapi jamani? Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba tuliosoma Cuba tumeshajua haya matusi yanatoka kwenye kinywa cha tajiri au maskini. Lakini huyu akasema kwamba Zari kakosea kurudisha hela basi tu. Lakini huyu akasema kwamba huyo promota maskini hakuna tajiri anaongeaga hivyo jamani. Lakini huyu akasema kwamba dada, si umeshavujisha documentary za Nenda, kamwambie Mange akulipe hizo pesa umwache, maana time hii kalala na watoto wake. Lakini huyu akasema kwamba inapaswa tumshtue Diamond akubali Juma kumbadilisha baby mama wake Rayvanny, sijui yuko wapi maskini, tunataka warudi Tanzania. Lakini huyu akasema kwamba Zari, lakini kwa nini hujitulizi ukalala na watoto jamani? Lakini huyu akasema kwamba hii sauti ya LADYNAA kama kagatwa na nyuki, fanya mchezo na Zari nini? Lakini huyu akasema kwamba sauti ya kimaskini kabisa, aliyetoa pesa za kimaskini, akaweka emoji za kucheka, maskini kwa nini jamani? Lakini huyu akasema kwamba shikamoo wa Tanzania, tena aswa wanaoishi Europe, ogopa sana jamani. Lakini huyu akasema kwamba eti nimempa ndege ka, eti sio ndege, CS waelewi wa jamani, Tanga Tanga. Unafanyia mchezo na wabongo nini? Wabongo wanakupanikisha, wanakutoa mchezoni kabisa. Lakini huyu akasema kwamba tatizo mnataka mambo hamyawezi, mnafikiria Zari anataka utani na brandi yake, ushoga ushoga kwenye swala la pesa, hana ushoga wala uanti jamani. Lakini huyu akasema kwamba kwa hiyo kaenda kumlipa saa 8 lo. Lakini huyu akasema mimi Zari alinitoa hivyo mpaka jioni. Kama ningekuwa ni mimi ningeomba mpunga wangu nikiwa sauce. Maoni ni mengi sana, hebu andika nawe maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.